Karibu katika sehemu ya 5 ya hadithi ya mabinti wawili. Usisahau kusubscribe. Na ndipo uncle akamsogelea daktari. Daktari akauliza, hivi wewe ni mzazi wa watoto hawa? Uncle akajibu, ndiyo. Daktari akauliza tena, hivi unafahamu ni kitu gani ambacho kimewatokea watoto hawa? Uncle akajibu, hapana. Na ndipo daktari akamweleza uncle, kaa ukijua watoto wako wamebakwa. Nini? Uncle alijibu kwa kutetemeka. Kichwani mwa uncle alijua watoto walishamwadisia daktari ni kitu gani ambacho kiliwatokea na ni nani alikifanya. Na ndipo daktari akasema, ndiyo, wamebakwa, na kesho dada mtu nimemwambia aje hospitali, maana alishuhudia kila kitu ambacho mdogo wake kimemtokea. Usijali, kesi hii nitaifuatilia, lakini bwana mkubwa, kuwa makini na watoto wako, maana usiwaache waende wakacheza mbali, alafu vitu kama hivi vinawatokea. Kwa hiyo imekuwa vizuri mimi kumkuta mzazi wao hawa watoto, na imani kesho utakuja nao pale ofisini ili huyu dada mtu anipe taarifa vizuri zaidi kuhusiana na mdogo wake kubakwa. Na kitu kingine ni kwamba huyu mtoto anahitaji chakula. Nimempa maagizo yote dada mtu, kwa hiyo muandalie chakula mapema ili aweze kula. Nadhani hapa tusiongee mengi sana. Mimi kule ofisini nimeacha kazi, kwa hiyo wacha nipande gari na kila kitu nimemwachia maelezo huyu dada mtu, nadhani hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo mzazi, niwatakie kila laheri. Mimi wacha nirudi ofisini, nadhani kesho tutazungumza mengi zaidi. Sijui nikulipe nini daktari, maana kwa kitu ulichonisaidia kwa hakika ninashindwa cha kusema. Anko aliongea kwa aibu. Daktari akamwambia, usijali, haya ni maisha tu na hapa tunasaidiana tu, kwa hiyo wala usijali kuhusiana na gharama zote, mimi nitahusika. Lakini pia hakikisha kesho mnakuja asubuhi na mapema, maana hii kesi ni muhimu sana kwa ajili ya kutatuliwa. Na ndipo anko akapandisha kifua mbele. Haiwezekani mtu anakuja kunibakia watoto wangu, mimi ninafanya kazi ngumu na yeye anabaka kirahisi rahisi. Kwa hiyo kesho nitafanya mapema zaidi kuja ofisini kuleta ripoti hii, maana huyu mtu hakika tutamshughulikia. Haiwezekani kabisa. Anko aliongea huku sura yake imejawa sononeko. Watoto waliendelea kulia, angali walinyamaza. Daktari alizidi kushangaa ni kitu gani ambacho watoto wale kiliwakuta. Na ndipo Dr. Emmanuel akafungua mlango wa gari asiongee chochote, kumwacha anko njia panda katika kichwa chake. Huyo akaondoka. Wakati Dr. Emmanuel gari lake limepotea kabisa katika ramani za macho za wale watu watatu, na ndipo anko akasema njoeni ndani. Akawasha moto, akaanza kutengeneza ile supu ambayo aliagizwa na Dr. Emmanuel kupitia maagizo ya dada mtu. Wakatengeneza supu. Mdogo mtu wakati anaendelea kulia, dada mtu aliendelea kumnyamazisha, akambembeleza mdogo wake kwamba haya ni maisha tu. Supu ilipokuwa tayari, anko akamwandalia supu mpwa wake kwa adabu kubwa sana. Mpwa akanywa ile supu na ilikuwa haina shida yoyote, akarejea katika nguvu zake baada ya siku kukatika. Ikawa usiku, ikawa asubuhi. Basi asubuhi ile na mapema, watoto walipofumbua macho hawakuamini kabisa walichokiona mbele yao. Alikuwa ni anko amejawa na machozi, amepiga magoti kutaka kuwaomba msamaha watoto kwa kitu alichowafanyia.
Mpwa wangu, naombeni mnisamehe sana kwa kitendo cha aibu nilichowatendea. Nilitamani kukimbia, lakini dunia nzima hakuna kwa kukimbilia. Nimewakosea sana, naombeni mnisamehe. Haikupita muda, simu ikasikika inaita. Anko akashtuka. He, umepata wapi hii simu? Dada mtu akasema daktari alinipa kwa ajili ya mawasiliano. Nini kinafuata? Yote hayo katika sehemu ya 6.